Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo. Tumepokea jumbe nyingi sana, lakini pia tumepokea mawazo mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kwa maana dabi ya Kariakoo ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 imepelekwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa klabu ya Simba Sports. Maneno yamekuwa mengi sana, kwa nini mechi imepelekwa huko na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa hapa tupo na andiko zito kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya soka kutoka Clouds Media Group, kwa maana Farhan Kiham, yeye ametoa mawazo na mtazamo wake katika hili ambalo linaendelea, hasa kwa wale ambao wanazungumza. Tumeona hadi Haji Sunday Manara naye aliongea katika hili, hakuridhishwa na wala hakufurahishwa dabi ya mwaka huu. Moja imepigwa Zanzibar, hii inaenda kupigwa Meja Jenerali Isamuhyo. Yeye hajaridhishwa, hajafurahishwa kabisa na amechukizwa. Sasa nikusomea andiko ambalo linatoka kwa Farhan Kiham. Yeye amesema hivi: hizi hoja kwamba dabi itakufa kwa sababu haichezwi kwa Mkapa zinatoka wapi? Ameuliza swali, lakini ameendelea kusema kwamba dabi iliwahi kupelekwa Amani Zanzibar na mechi ikapigwa vizuri tu. Dabi imewahi kupigwa Mwanza na dhiki ikakanyagwa, kwa maana game ikakanyagwa vizuri tu, na dabi imewahi kupigwa Kigoma na ganzi ama gozi la mnyama likatembea sana tu. Kuna dhana tunapaswa kuiondoa. Hii sio dabi ya Kariakoo pekee, bali ndio mechi kubwa zaidi ukanda wa CECAFA. Hivyo popote pale itakapopigwa ni sawa tu, kwa maana kila mtu anatamani kuiona game hii. Lakini tena kwa hoja za kibiashara, natamani hata Young Africans next game waipeleke hata Tabora na Simba waipeleke hata Bukoba. Hapa Dar es Salaam kwenye wenyewe wameshaanza kuichukulia poa. Inahitaji sana maeneo mapya. Natamani hata siku moja ikapigwe Rwanda, Kenya ama Uganda kusaka masoko mapya ya kibiashara. Hata dabi kubwa duniani siku hizi zinahamasishwa mpaka nchi jirani. Ni kawaida sana, dabi haiwezi kufa kisa haipigwi kwa Mkapa, kwa maana dabi ilikuwepo kabla hata uwanja huo kujengwa, kwa maana shamba la bibi na kadhalika, kwa maana dabi ilikuwepo tangia miaka 1935 36 huko, lakini kila mmoja anaenda huko, kwa maana Mbweni huko bwana ni jeshini. Lakini pia kibiashara pia Simba ameamua kuwapa heshima, kwa maana wale ambao wamempa uwanja, kwa maana wamemkodisha uwanja ili waweze kwenda kuutangaza, kwa sababu kuna watu hawajawahi kufika huko Mbweni na pengine labda wanaona mbali kutokana pia na uzito wa game ambazo zinapigwa, labda Simba na TRA, Simba na Mbeya City, Simba na nani, mtu anaona kama ni mechi tu ya kawaida. Kwa hiyo hii game dhidi ya Young Africans pia inaweza ikamsukuma mtu kwenda kuangalia, kwa sababu ni game kubwa sana. Kwa hiyo yeye akienda tayari anaenda kushuhudia kwamba ule uwanja, kwa sababu faida ama hasara ambayo tunazipata tunaona tu kwenye pitch, hatujui uwanja kiujumla, nje upo vipi, kuna huduma gani na kadhalika. Kwa hiyo mtu kishafika pale ndio unajua, pengine labda hii ndio inaweza ikawa sehemu sasa ya watu wakishaenda kuona wakaona uzuri wake, basi wakawa wanamiminika pia katika game zingine ambazo wanacheza Simba. Kwa hiyo ni akili kubwa sana ambayo imetumika kwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wewe ambaye unapinga na kubisha, hatujui nini hasa ambacho unakihitaji. Lakini pia naamini hii ndio itaenda kuwa dabi ambayo hatutasikia timu imefungiwa kwa sababu mtu kapita mlango tofauti, kwa sababu pale ni jeshini, pale kuna sheria zake, kuna taratibu zake ambazo zinafuatwa. Ukileta ubishi, ukileta jeuri, kitakachokukuta wewe mwenyewe utaelewa. Pale ni jeshini. Kama timu inatakiwa kufanya mazoezi siku moja kabla, taratibu zinafuatwa. Masuala ya kwenda kuchimba hiki, kufukia hiki, pale hakuna. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia dabi ambayo itakuwa ina ukweli na uhakika ndani yake. Pengine labda naweza tukaenda kushuhudia sasa uhalisia wa soka kwa 100%. Nimechukua andiko la Farhan Kiham, lakini pia nimekuja na hoja zangu ambazo mimi naona zinaenda kufaa Simba. Mmetupa somo kubwa sana kwamba hii mechi inatakiwa iende kiutofauti, kwa maana izungumze kitofauti kibiashara, kwa sababu kwa Mkapa kiukweli binafsi imezoeleka, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa dabi hakuna hata mashabiki, yani watu wapo tu wanaichukulia poa, lakini hiki ambacho kimefanyika Ni kitu kizuri sana, ni kitu bora sana. Wewe unayechukia sasa, njoo na hoja zako mezani, halafu tutazichakata na kuwauliza wahusika, na wao watakuja na majibu, kuliko kukaa na kuwaza vitu tofauti ambavyo haiwezi kuwa sababu ya kupoteza mvuto kwa mechi, kwa sababu mvuto tunaupata pale kwenye pitch, na ukiangalia pitch ya Meja Jenerali Isamuhyo hata CAF walivyokuja kuangalia walipitisha kuwa ni kiwanja ambacho kinafaa kufanya mazoezi. Hata ukiangalia michuano ya CHAN kuna baadhi ya timu ziliweka pale kambi, kwa maana akiwa anafanya mazoezi, lakini kikubwa ambacho walitakiwa kukifanya ni kuweka viti kwenye majukwaa ili na wao waweze kutumika uwanja huo katika mechi hizi za kimataifa kwa maana za CAF. Kwa hiyo kwenye ishu ya uwanja hakuna tatizo lolote lile ambalo linaweza kapoteza mvuto, lakini kibiashara, kwa kuwa Simba ndio yupo nyumbani na yeye ameamua kuipeleka huko, basi tuheshimu kile ambacho wao wamekiamua. Wao wenyewe wanajua wamejipanga vipi na wanajua watakipata vipi, kwa sababu sisi tutazungumza mengi, lakini wao wenyewe ndio wanajua kwa nini walipeleka hivyo. Kama vile ambavyo tuliwasema Young Africans mechi kuipeleka Zanzibar, wao wenyewe walikuwa wanajua nini hasa ambacho kimefanya peleke huko, na pengine wamenufaika game kuipeleka huko. Kwa hiyo tuwache na wao Simba wamepeleka game huko, kibiashara wao ndo wanajua ni kiasi gani cha pesa ambacho wao wanakipata kama mechi ikichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia ni kiasi gani pia cha matumizi ambacho wanakitoa kwenye maandalizi na kuukodi ule uwanja. Alafu wakipiga hesabu zao wanaelewa ni kwa namna gani ambavyo wanapata. Lakini pia kitu kingine mimi naona ni heshima pia, wanaheshimisha baadhi ya viwanja, kwa sababu nakumbuka nukuu ya rais wa TFF kwa maana Wallace Karia aliwahi kusema kwamba tunatamani mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali waweze kuishuhudia hii dabi ya Kariakoo. Tukaona pia Lake Tanganyika ikatengenezwa kwa ajili ya kupeleka fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kwa sasa CRDB Federation Cup, na game ilipigwa, mvuto ulikuwepo, watu walifurahia na kadhalika, na viwanja vinatengeneza vingine Arusha, wapi wapi. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama tunatakiwa kukalili kwamba hii game inabidi ipigwe tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapana, ipigwe Meja Jenerali Isamuhyo, siku ikitokea ikapigwe Azam FC, itembee sehemu zote na kila mtu aweze yani ni kama keki ya taifa, ni game ambayo kila mtu anatamani kuiona.
Kila mtu anatakiwa kula.
Kwa hiyo yes, kila mtu anatakiwa kula kwa sababu tumeona hata huko barani Ulaya game ya Madrid na Barcelona kuna wakati zinaenda kupigwa kule Uarabuni na kadhalika, kwa sababu wanajua nini ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi tuishie tu kuheshimu kile ambacho wamekiamua wao Simba. Tukitaka maswali mengi kujua, wao ndio ambao watakuja kutujibu.
Mimi nikushukuru sana Katalangula, tukutane tena wakati mwingine.
Shukrani sana.